Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, basi stori ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni moja kati ya stori ambayo imekuwa ikimake headline kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kwa sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa akifanya kazi nje na WCB Wasafi. Hapa nikimaanisha kwamba Harmonize hapo awali alikuwa ni msanii wa Wasafi na wote tunatambua hilo kwamba aliweza kusainiwa katika lebo ya Wasafi na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye aliweza kugundua kipaji chake. Na mkataba ambao Harmonize aliweza kusaini na Wasafi ni kuitumikia Wasafi kwa takribani miaka 15. Lakini mwanamuziki Harmonize ameweza kuitumikia Wasafi kwa takribani miaka 4, na kwa sasa Harmonize ameweza kuandika barua ya kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Jambo hili limekuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo limeibua hisia tofauti tofauti, ambapo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimsapoti Harmonize kuondoka Wasafi, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakimshangaa Harmonize kwa nini anaondoka Wasafi mapema sana. Kuna wale watu ambao wamediliki kusema Harmonize alitakiwa aendelee kula madini ambayo yanapatikana Wasafi, lakini pia kuna ambao wamediliki kusema Harmonize bado alikuwa ni kinda sana ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatakiwa aendelee kupata msaada wa Diamond Platnumz. Na kuna wengine ambao waliweza kufika mbali zaidi na kusema kwamba Harmonize sasa anakoelekea anaelekea kupotea katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Na mfano mkubwa ambao watu wamekuwa wakiutoa ni mfano wa msanii Rich Mavoko. Ikumbukwe Rich Mavoko baada tu ya kuondoka Wasafi amekuwa akitajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wamepotea kidogo. Ikumbukwe mwanamuziki Rich Mavoko pindi ambapo alikuwepo Wasafi, kazi zake za muziki zilikuwa poa sana na zilikuwa zinafika mbali, lakini kwa sasa kazi za Rich Mavoko zinaonekana kama haziendi mbali sana, hata viewers upande wa YouTube wamekuwa wakisuasua sana. Sasa baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava wamediriki kusema Harmonize safari yake ya muziki inakwenda kupotea kama ambavyo imemtokea msanii Rich Mavoko. Na ikumbukwe mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kugundua kipaji cha mwanamuziki Harmonize, na jambo hili yeye pia Harmonize amekuwa akitaja sana katika mahojiano yake yote. Na kuna wakati ulifika Harmonize alidiliki kusema Diamond Platnumz ni kama baba yake katika game la Bongo Flava, akimaanisha kwamba ule msaada ambao aliweza kupewa na mwanamuziki Diamond Platnumz ni msaada ambao mpaka sasa anaukumbuka na anatambua kwamba yeye aliweza kusaidiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, ndio sababu kubwa ya safari yake ya muziki kuendelea kusonga mbele zaidi. Sasa kitendo cha Harmonize kuondoka Wasafi ni moja kati ya jambo ambalo lina trendi sana kinoma noma hapa, sio Tanzania pekee bali ni sehemu nyingi sana. Sasa wale watu ambao walidiriki kusema Harmonize akiondoka Wasafi basi na safari yake ya muziki inakuwa imepotea, design kama wanaenda kuumbuka mbeleni, kwa sababu Harmonize kwa sasa ameonekana akienda mbali zaidi. Ikumbukwe Harmonize wakati ambao alikuwepo Wasafi alikuwa anakuwa nominated katika tuzo mbalimbali, lakini zilikuwa sio tuzo nyingi sana na zilikuwa sio zile tuzo kubwa sana. Kwa sasa baada tu ya kuondoka Wasafi, Harmonize amekuwa na lebo ambayo inaitwa Konde Gang. Ingawa bado hajasaini msanii yoyote, lakini unaambiwa Konde Gang ni moja kati ya lebo ambayo inakwenda kutambulishwa hivi karibuni. Sasa ukiangalia kwa umakini ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanadiliki kusema Harmonize baada ya kuondoka Wasafi anaweza akapotea, ni kwamba kuna uwezekano wanaumbuka taratibu. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa msanii Harmonize. Jambo hili limekuwa kubwa sana na wale mashabiki damdamu wa Harmonize wamediriki kusema sasa safari ya Harmonize ni inakwenda kimataifa zaidi. Ikumbukwe Diamond Platnumz wakati ambao alikuwa anakuwa kimuziki, yeye tuliweza kumshuhudia alikuwa anakuwa nominated katika tuzo mbalimbali, na tuliweza kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuchukua tuzo nyingi sana sehemu tofauti tofauti.
Sasa kwa mwaka huu 2019 mwanamuziki Harmonize ameanza kupita zile sehemu ambazo alikuwa anapita Diamond Platnumz. Siku ya leo issue ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu mwanamuziki Harmonize kuingia katika tuzo za MTV Europe Music Award. Hizi ni moja kati ya tuzo kubwa sana sana sana, ni tuzo kubwa sana ambayo mwanamuziki Harmonize ameweza kuingia. Kituo cha runinga cha MTV kimetangaza majina ya wasanii watakaoiwakilisha Afrika katika tuzo za MTV Europe Music Award 2019 kwenye kipengele cha Best African Act 2019, ambapo mwaka huu Harmonize ndiye msanii pekee wa Afrika Mashariki kutajwa kuwania tuzo hizo. Harmonize ametajwa kwenye kipengele cha Best African Act. Atakuwa anachuana vikali na wakali wengine kama Burna Boy, Nasty C, Teni, Prince Kaybee pamoja na Tofan. Tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika jijini Seville, Hispania tarehe 3 ya Novemba ya mwaka huu 2019. Tuzo ya MTV EMA kwenye kipengele hicho cha Best African Act, wakali wengine kutoka Afrika Mashariki Alikiba, Sauti Sol na Diamond Platnumz wamewahi kuwa nominated na kushinda tuzo hizo. Sasa hilo ndio jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Sasa Harmonize ameweza kuingia katika kuwania tuzo kubwa sana ambazo tuzo hizi ni MTV Europe Music Award. Sasa kwa mwaka huu 2019 msanii pekee ambaye ameweza kuwania tuzo hizi ni Harmonize pekee. Sasa watu wengi walikuwa wamezoea kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anakuwa nominated katika tuzo mbalimbali kubwa sana, lakini unaambiwa kwa mwaka huu 2019 msanii pekee kutoka East Africa ni Harmonize pekee ndiye ambaye ameweza kuwa nominated katika tuzo hizi. Lakini kwa miaka ya nyuma ni kwamba Diamond Platnumz, Alikiba, Sauti Sol pia walishawahi kuwania katika tuzo hizi, lakini kwa mwaka huu 2019 ni msanii Harmonize pekee ambaye ameweza kuwania tuzo kubwa kama hii. Yeye ndiye ambaye anaiwakilisha East Africa kiujumla, lakini kwa upande wa Tanzania ni Harmonize pekee anachuana na wakali kibao kutoka nje ya nchi. Sasa jambo hili limekuwa likiwachanganya wale mashabiki damdamu wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa wale mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakifurahia sana na kusema kwamba sasa huu ndio wakati wa Harmonize kuweza kutusua zaidi kimataifa, kwa sababu ameweza kuwa nominated katika tuzo kubwa, lakini yule bosi wake Diamond Platnumz yeye Charlie hajaweza kuwa nominated. Sasa swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, inamaanisha kwamba kazi za Harmonize za mwaka huu 2019 zimekuwa ni kazi nzuri sana kumshinda mwanamuziki Diamond Platnumz? Hili ndilo swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini kwa upande mwingine, kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz wamediriki kusema kwamba hata ukiangalia wakali ambao Harmonize anachuana nao ni wakali ambao wa kawaida sana, sio wale wakali ambao tuliwazoea. Ikumbukwe kipindi ambacho Diamond Platnumz anaingia katika tuzo hizi, yeye alikuwa anachuana na wasanii kama wakina Davido, wakina Wizkid. Hao ndio wasanii ambao Diamond Platnumz alikuwa anachuana nao. Lakini kwa Harmonize mwaka huu 2019 yeye anachuana na wasanii kama Burna Boy, Nasty C, Teni, Prince Kaybee pamoja na Tofani. Sasa ukiangalia katika listi ya wasanii ambao Harmonize anachuana nao ni kwamba wale wakali ambao tuliwazoea kuwaona siku zote, Davido, Wizkid, kwa mwaka huu hawajaweza kuonekana. Sasa hili ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiwafariji wale mashabiki wa Diamond Platnumz na kusema kwamba hata kama mwanamuziki Diamond Platnumz hajaweza kuingia kwa mwaka huu 2019, lakini hata wale wakali ambao Diamond Platnumz amekuwa akichuana nao pia hawapo. Kuna uwezekano tuzo hizi zimeamua zichukue wale vijana ambao wamekuwa wakijituma sana kwa mwaka huu na wameamua wasitumie wale wakongwe wa zamani. Haya ni maneno ambayo baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wenyewe wamekuwa wakiongea. Lakini kwa upande wa mwanamuziki Harmonize, yeye amekuwa na furaha kubwa sana ya kuwa nominated katika tuzo kubwa kama hizi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki Harmonize ameweza kuwashukuru watu ambao wanaendelea kusapoti kazi zake za muziki, lakini pia amewaomba Watanzania waweze kumpigia kula mwanamuziki Harmonize ili aweze kubeba tuzo hiyo na aweze kuileta nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Ikumbukwe kama Harmonize ataweza kushinda kunyakua tuzo hizo, basi atakuwa anapeperusha bendera ya Tanzania, yani taifa la Tanzania litaweza kupata sifa kwamba kijana kutoka Tanzania ameweza kunyakua tuzo kama hii. Sasa Harmonize amekuwa akiwashukuru mashabiki zake, lakini pia amekuwa akiwaomba watu mbalimbali waweze kumpigia kula aweze kunyakua tuzo hizi. Lakini kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz wenyewe wameendelea kumkazia na kusema kwamba kama uliweza kuondoka WCB Wasafi, basi hautapata sapoti yoyote kutoka kwa Wasafi.